Iramba oye! Toka nimeanza kuzungukia shule sijasema oye, angalau hapa hivi niseme. Kwa kweli nimefurahi sana. Nichukue nafasi hii kupongeza DC, kupongeza mkurugenzi, mwenyekiti wa halmashauri, madiwani wote na uongozi mzima wa halmashauri ya Iramba. Mmefanya vizuri sana, hongereni sana. Sikutakiwa kuja Iramba, sijui kama mnajua. Sababu naamini mambo hapa yanaenda vizuri. Na Comrade Mwenda, najua mambo yako sawa. Lakini kwa lazima nije. Kwa jamani, nawapongeza sana. Na nadhani hii ni faida ya ushirikiano. Mwenyewe umesema kwa sababu nashirikiana lazima matokeo yawe namna hii. Kwa ni vizuri tushirikiane wote, mkoa, wilaya, halmashauri, madiwani, viongozi wa halmashauri. Tukishirikiana siku zote tutafanya vizuri sana. Kwa mimi niwapongeze kwamba leo Kinampanda Sekondari tuna madarasa tayari. Ni jambo zuri. Na sio Kinampanda, mmeniambia mna madarasa 5. Mimi nawapongeza sana. Lakini sio hivyo tu, fedha mlizopewa ni za madarasa 49. Lakini nyie mmefanya juhudi, mmefika madarasa 62. Mimi nawapongeza sana. Najua hata huko ambako tutaenda leo, tutakwenda wakati mwingine, najua hali ni nzuri. Na mimi tulishakubaliana tarehe 15 tutanikabidhi madarasa yote, na nadhani unajua ODC tukubaliana mkoa mzima tutauleta hapa tarehe 15. Tumekubaliana safari hii hatutapokea kimya kimya, tutakuja mkoa mzima na tutaanzia Iramba, tutaenda kila wilaya watukabidhi madarasa kwa wamemaliza. Kwa mimi nawapongeza sana sana sana. Nifikishie na salamu zangu kwa mheshimiwa mbunge. Najua hizi ni juhudi zake ndio maana tumefika hapa. Nawapongeza sana. Mimi ni speechless leo, sina hata cha kusema. Sasa unasema nini? Nimejipanga kuja kusimamia, mbona hapa bado sasa madarasa haya. Ndio maana nikasema tukae darasani, hata yupo mwalimu wa hesabu aanze kufundisha. Mimi nawapongeza sana, nimefurahi sana. Na kwa kweli namna bora ya kusema asante kwa serikali ya awamu ya 6 ambayo ni serikali ya CCM ni kufanya haya tunayofanya. Serikali imetuletea fedha. Unajua ukipeleka fedha unatamani wenzako watekeleze. Kwa kufanya hiki ndio namna ya kusema asante kwa waliotuletea fedha. Lakini nyie mmejiongeza zaidi, tutapata shule ya sekondari mpya moja. Lakini madarasa yameongezeka. Mimi niwaombe sana. Najua niliwaambia toka wakati ule kwenye viporo tuvimalizie. Kama ni viporo vya nyumba za walimu tufanye. Kama ni viporo vya maabara tufanye. Kama ni library tufanye. Kama kuna ofisi za walimu haziko tayari, naombeni kwa kutumia our own source tufanye. Mimi leo ndugu zangu wa Iramba mmenifurahisha sana, asanteni sana. Najua mimi na ugomvi na Iramba mmoja tu. Ningetamani huo ugomvi tuumalize. Mingine yote mnafanya vizuri, moja tu jamani, tulimalize na lenyewe. Ili tuwe wamoja. Sawa jamani. Lakini niwashukuru. Najua tuko kipindi cha kilimo. Naombeni ndugu DC na wenzako, simamieni swala la kugawa mbolea. Tupata bahati sasa kupata mbolea ya ruzuku, tuigawe vizuri. Na mbolea ya ruzuku inauzwa shilingi 70,000. Asije mtu akasema ni 71, ni 72, hapana. Kila mbolea inauzwa shilingi ngapi? 70,000. Rais anawapenda Watanzania wake, ameamua kuwapa wakulima ruzuku ya mbolea, ameweka bei iuzwe Dar es Salaam, iuzwe Singida, iuzwe Kigoma, iuzwe Rukwa, ni shilingi ngapi? 70,000. Msikubali wafanyabiashara waongeze bei. Lakini pia tumepata mbegu za alizeti. Naomba msimamie mbegu zigawanywe vizuri. Lakini muhakikishe kila anayepewa mbegu unamwandika jina lake, kwamba tunajua baadaye atakapovuna lazima alipe deni. Watu wetu hawana fedha ya kununua mbegu, sio? Serikali imeamua kutukopesha na mbegu yenyewe imeshushwa bei. Badala ya 35,000 ni 10,000.
Si ndio jamani? Lakini hata 10,000 yenyewe tutaikusanya wakati wa mavuno. Kwa hiyo ni vizuri sana muweke records kujua namna nani amepewa hiyo mbegu na amepewa kiasi gani. Tumeelewana jamani? Lakini muhakikishe watu wote inawafikia. Najua mmepata tani 50 sasa na tani 50 zilizobaki kama sio leo au kesho, kesho kutwa zitakuwa zimefika. Cha msingi naombeni wenzangu tusimamie zoezi hili la mbolea, la mbegu, lakini tujaribu tukuongeze maeneo mengi ya kulima ili tuweze kupata mazao mengi zaidi na tuweze kuchangia katika maendeleo ya nchi yetu. Mimi niwashukuru sana sana, lakini mkumbuke kwamba tarehe 15 mkoa mzima utakuwa Iramba kuja kupokea shule. Kwa hiyo ndugu mkurugenzi, umesema kuna maeneo bado napaua, naomba juhudi ziende kama za hapo, kwamba tunapokuja tarehe 15 nataka tukabidhiwe madarasa ya namna hii ambayo sasa yana kila kitu. Tumeelewana jamani? You just made my day. Unaondoka hapa nikiwa na roho nyeupe.